Bwana, siku ya jana BSS pale mambo yalikuwa ni mengi sana. Tunajua kabisa kwa miongoni mwa majaji ambao walikuwepo pale, Stokizi alikuwepo, Salama pia alikuwepo pale, lakini sio hivyo tu, tulimuona bwana ndugu yetu Madam pia akiwepo pale, lakini sio hivyo, Master J kwa siku ya jana pia naye alikuwepo miongoni mwa watu ambao walikuwepo kwenye BSS na kuisimamia ipasavyo. Lakini kitu ambacho kimezuka sana katika mitandao ya kijamii, tunajua kabisa kuwa watu wengi sana wamemwona Diamond Platnumz pia akihusika ikifanya makubwa na nini na nini, yote kwa yote pia akionyesha support kwa vijana ambao walikuwa wanapambana kuhakikisha kuwa wanaleta tofauti kwenye BSS. Na ukweli ni kwamba washindi pia amezungumza nao na kusema kuwa anaweza kujitolea kuwapa mikataba na vitu kama hivyo, kama wakikaa na kukubaliana pande zote mbili wahakikisha kuwa wanasaini mkataba itakuwa vizuri sana na kuonyesha masoko mbalimbali. Lakini kitu ambacho nazidi kujiuliza kichwani kwangu ni kwamba kuna kauli ambayo Master J alizungumza na kuhojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na swala la Alikiba. Kasema Alikiba anabana pua. Sasa kubana kwake pua ndo kunasababisha sijui asiimbe vizuri. Sasa anasema msifananishe wabana pua na wanamuziki. Yeye Alikiba ni mbana pua, unaweza kuwafananisha na wale watu ambao wanaimba nyimbo za Kihindi. Sasa Alikiba imemfikia na kumgusa moyo wake. Sasa Alikiba amezungumza kwa machungu makubwa sana kuonyesha kuwa alikuwa anamheshimu sana, na kumheshimu huko pia kunazidi kumponza taratibu na kuleta mambo ambayo sio. Na hicho ndio kitu ambacho amekimaanisha hapa kwa siku ya leo, ambapo ameposti na kuonyesha kuwa jambo ambalo ndugu yetu amelifanya, Master J hajafanya jambo lizuri. Ananiambia nimekuona ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona nani, yani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayoweka hadharani, unataka tujisikie vipi sisi tunakuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, unasahau brandi yako ambayo ulitengeneza kwa muda mwingi, miaka mingi ulitengeneza brandi yako. Anakwambia unahitaji kunyama. Anasema kunyama sio kila kitu, yaani kunyamaza sio kila kitu, maana kwamba alimaanisha kunyamaza, unahitaji kunyama, sio kila kitu, wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekuwa ukikosa heshima siku hizi bana. Unaona kabisa kuwa Alikiba amenyoosha kweli kweli na kumwambia Master J kuwa ni shoga. Tunyooshe tu hivyo tuongee ukweli, kwa sababu dalili za upinde ni kwamba namna gani mambo yalivyo upinde. Sasa unaweza kuona kabisa kuwa mambo yalivyo. Mambo ni mengi sana, lakini mimi naweza kusema kuwa Master J pia naye ameliona hili, nadhani kuwa atazungumza, lakini imekuwa ni mvutano wa watu wawili hawa ambao ni wakubwa sana kwenye industry yetu ya Bongo Flava. Maswali yamekuwa ni mengi sana, inakuwaje, itafanyikaje, itakuwaje, lakini yote kwa yote ni majibu ya Alikiba kumwambia Master J bana, yeye kama yeye aache mambo za kishoga na vitu kama hivyo. Mimi hapa sina la ziada tofauti na kukuambia kuwa endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV. Lazima tuhakikishe kuwa mambo yote mazuri yanakufikia kokote ulipo na mambo mazuri yanatengenezwa hapa ndani ya Zoa TV. Mimi hapa nikiwa hapa lazima nihakikishe unapata kitu kilicho bora na taarifa zote ambazo zipo katika mitandao ya kijamii. Bwana, enjoy, tulia hapo hapo ulipo.